Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha kila siku. Tunakuja mbele zenu kuzungumza nanyi madogo ambayo kila yanayojiri kila kukicha, kwa sababu tunaamini kabisa ukiwa hujui, ukiwa una taarifa mwingine anaijua, na ukiwa unayo wewe mwingine hana. Sasa basi, malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo kifikra uweze kupiga hatua. Ina maana uende kwenye hatua nyingine, usibaki pale pale. Maana kuna watu ambao wana mawazo mgando, ina maana katika maisha yao hawajawahi kufikiria kusonga mbele kimawazo. Katika maisha yao hawajawahi kufikiria kitu kingine, wanaamini mazoea ya kitu fulani, kitu ambacho sio kitu kizuri katika maisha. Tunatakiwa kujifunza vitu vipya, tunatakiwa kujaribu vitu ili tuweze kujifunza mambo mengine ambayo hatuyajui, lakini tu kwa namna njema, sio kwa ubaya, kwa kuwafanyia watu wengine ubaya. Ukiwa unafanya vitu vipya kwa namna mfano ya kuwasaidia watu wengine, ukiwa unafanya vitu vipya kwa namna ya kuwa msaada kwa watu, hivyo ni vitu ambavyo hata kama utakuwa haupo, watu watakukumbuka kwa yale mema ambayo uliyotenda. Ujumbe wa leo ni kuhusiana wazazi na watoto. Tunazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii na tunaona vitu vingi, lakini sio yote tunayoona kwenye mitandao ambayo yana faida kwetu. Sio yote ambayo tunayaona kwenye mitandao yana umuhimu kwetu. Tunachagua yale mazuri na yale mabaya tunaachana nayo. Ni kusema kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa na mwanaye ambaye anasoma shule la msingi. Sasa mwanaye anaenda darasani anasoma. Kama unavyojua, Mungu amemuumba kila mtu na uwezo wake wa kufikiria. Mungu amemuumba kila mtu. Kuna watu walioumbwa na akili ya kuelewa hesabu, kuna watu walioumbwa na akili ya kuelewa lugha, kuna watu walioumbwa na akili ya kuelewa mambo mengine tofauti. Ina maana kila mtu ana sehemu yake. Hakuna mtu ambaye anaweza akakwambia kwamba mimi nilivyokuwa shuleni nilikuwa naweza kila kitu. Huyu mzazi anampeleka mwanaye shuleni, ana malengo mwanaye asome. Mtoto wake anaenda shuleni anasoma. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba huyu mzazi ni kana kwamba anamlazimisha mtoto kufanya kitu ambacho hawezi kukifanya. Sio kwamba hafanyi, anafanya, lakini hafanyi kulingana na vile mzee anavyotaka. Kuna hizi homework. Watoto wanapopewa homework nyumbani, wewe mzazi una majukumu ya kuhakikisha unamsimamia mtoto anafanya homework yake, na ikiwa kuna swala ambalo ni gumu, unaenda unamsaidia. Inakuwa ni hivyo kwamba ndio maana inaitwa homework. Sasa kipindi cha homework, huyu mzazi anamlazimisha mwanaye kufanya vitu ambavyo hawezi, na ikiwa akimpa kitu ambacho ameshindwa nacho, huyu mzazi anamchapa mtoto mpaka kusahau kwamba yule ni mwanaye. Kilichotokea ni kwamba katika zile kazi ambazo huwa anampa kila siku, huyo mzazi ilifika siku akampa mwanaye kazi ya kufanya kama homework aliyoipewa darasani. Mtoto akafeli kwenye ile homework. Alichokifanya mzazi, alichukua kitu kizito na kumpiga mwanaye hapa kwenye shingo. Alivyomtandika kwenye shingo, matokeo yake yule mtoto aliumia sana, kwa sababu kuna mahali, kuna sehemu kwenye mwili wetu, kuna mahali ukipigwa huwezi kuamka, kuna mahali ukipigwa upepo unatoka kabisa, ina maana unakuwa sio mzima tena. Kumbe yule baba kipindi anampiga mwanaye, ile mbao aliyoichukua kumpiga mwanaye hapa shingoni ilimpiga mtoto sehemu mbaya. Ikafikia kwamba mtoto anakosewa nguvu. Mtoto analia kwa baba yake, anamwambia baba, umeniumiza.
Naomba unihurumie, mtoto analia, baba yake ajali kwa sababu anahisi kwamba ile ni adhabu. Yule mtoto akachukuliwa pale, mtoto hawezi kuongea tena, amelia, machozi yamemkauka. Ile tu wanampeleka hospitali, mtoto sio mzima tena, wanapeleka maiti. Alichokifanya baba yake katika wale watu ambao alikuwa nao kumpeleka yule mtoto, mtoto ni wa kwako, lakini ujue chochote kinachomtokea mtoto, ikiwa wewe ndio umesababisha au mtu mwingine, serikali inaingilia kati, kwa sababu watu wote ni watu wa serikali. Yule baba akakimbia, akaacha mwanaye wa kumzaa amekufa, amelala sakafuni. Waganga wanapima, wanasema huyu mtoto amekufa, amepigwa kitu kizito, na hicho kitu kizito kimeingia kabisa hadi kwenye mishipa ya damu, damu ikaanza kuvuja, mtoto akafariki. Kumwadhibu mtoto sio vibaya, lakini jaribuni kuangalia namna gani ya adhabu unayotaka kumpa mtoto wako, kwa sababu kuna adhabu nyingine, kwa kuwa unaitumia kwa hasira, utaishia jela. Huyo jamaa amekamatwa na polisi, sasa hivi yuko nguvuni, yuko mikononi mwa serikali. Mtoto ni wa kwake, amemzaa yeye, lakini hivi yuko jela. Ni kwamba ukiwa na hasira usitake kufanya maamuzi, na ikiwa mtoto anashindwa kufanya kitu fulani, usilazimishe afanye kile kitu ambacho hawezi kufanya. Haimaanishi kwamba tuache kuwafundisha watoto. No, tunatakiwa kuonyesha watoto njia iliyo njema, lakini weka akilini kwamba tumeumbwa, kila mtu ana uwezo wa kufanya vitu fulani na vingine tunajifunza. Na ndio maana kwa watu walioendelea, akiona mwanaye anaweza kufanya kitu fulani, anamwendeleza katika kitu hicho. Akiona anaweza kufanya kitu fulani, ni fundi seremala, ina maana fundi mbao, anamwendeleza katika ufundi wa mbao. Huyu mwanangu anapenda ujenzi ujenzi, anajenga jenga sana, anamwendeleza katika mambo ya ujenzi. Na utaona kitu anachokitaka mtoto, kitu anachokifanya kwa furaha kutoka moyoni, anakifanya vizuri akipewa elimu ya zaidi. Wazazi mnaonisikia, chungeni hasira yenu. Kumfundisha mtoto sio kumpiga ili umuue, unampiga ili umfundishe. Mzazi amemzaa mtoto wake, alafu tena awe na mapenzi ya kumuua huyo mtoto wake. Naamini inaweza ikawa bahati mbaya kwa yule aliyemuua mwanaye, lakini ni bahati mbaya kwa sababu aliruhusu hasira ifanye kazi. Kwa hiyo ukizuia hasira, unaweza ukafanya vitu vingi viwe salama kuliko kutumia hasira alafu baadaye ikawa hasara. Unaweza kujuta baada ya kufanya action. Mzazi popote ulipo, usitumie hasira kumfundisha mwanao. Njia ni nyingi za kumfundisha mwanao. Ndiyo, msimamie mtoto kipindi anafanya homework zake. Ndiyo, kaa na mtoto, ongea, mwambie ukweli, yaliyo mabaya na yaliyo mazuri, lakini usimlazimishe kufanya kitu ambacho amejaribu kufanya mara 10 hawezi kufanya. Haimaanishi kwamba huyo mtoto hawezi kufanya. Kuna vitu ambavyo ukimwonyesha anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hata yule ambaye hawezi kufanya kile unachokifanya, haimaanishi yeye hana kitu ambacho anaweza kufanya vizuri. Sio hivyo. Kuna vitu ambavyo yeye anaweza akafanya vizuri, lakini inategemea anakijua hicho kitu anachokifanya vizuri, au mzazi unajua kitu ambacho mwanao anachokifanya vizuri, au unatumia hisia, au unatumia miwasho, au unatumia ile wanasema ubabe. Ha? Unakuwa mbabe kwa mwanao. Upasi kuwa mbabe kwa mwanao, upasi kumpiga mtoto kitu chochote ulicho nacho. Maana kuna wazazi akiwa anamfokea mwanaye akiwa na kisu mkononi, anataka atumie ile silaha aliyokuwa nayo. Matokeo yake ni kwamba katika hasira ile tunapata hasara. Chunga sana hasira yako, usije ukaharibu maisha yako. Mwanao umemzaa, Huwezi jua, future ina vitu vingi, ujue atakuwa nani, lakini vile unavyomlea, kuna wakati watoto wakikua wanakuwa na ile chuki ndani kwa sababu ya malezi ya wazazi wao. Ninachokuomba ni kwamba endelea kujifunza kutoka kwangu, subscribe channel yetu ili tuweze kuwa na community kubwa. Bye bye.